Ndio unakuta unaona hizi madhabahu tunahubiri hapa. Si kwamba hakuna mtu ambaye hakuna madhabahu. Lakini kunda kuelewa madhabahu gani unatumia na madhabahu gani ulikuta katika boma yenu, na kama unataka kubadilisha yale madhabahu mpaka ukue mtu asiye na uoga. Bwana asifiwe sana. Mpaka ukae mtu seko naki na uoga. Nilikuwa nazungumza na mke wangu. Nikamwambia mimi nimekaa nikipiga hata kijana wangu nilikuwa ndio namwambia asubuhi. Nikamwambia mimi nilikuwa nikipata ufunuo. Yeye hakukuta huyo nyanya. Lakini mke wangu alimkuta. Na katika hiyo ukoo ukitaka kuchunguza kabona shida yeka andonya kumanya igwangasha shida yeko niko izoe. Na kila madhabahu huwa inanena. Bwana asifiwe sana. Kila madhabahu inafanya nini? Inanena. Lakini nataka ujue inanena vipi? Inanena mema ama inanena mambo mazuri? Maana mbona nakumbuka kwamba unaona hao manabii ngaba tabiri tabiri, lakini ndevikaga asha Mulungu aliyakunda. Mtu ameenda kufunga ng'ombe nani akocheni, alafu inawacha nyasi pale, inakuja kukupiga hapo. Sasa wale wanabii ili ya hivi hivi watakuja kuambie kwa la vilongo, na kumbe si kudaiwa ng'ombe dadi. Kuna madhabahu inanena katika ile ukoo. Nakumbuka kabisa hiyo omedeka na mfugo nyingi sana. Na hata tukiwa wadogo kwa kibwilo nikulisha hata dalishire. Lakini yule mzee mkubwa alipokufa, ilishama mberezi ya kumbe ile boma ilikuwa na yuhu manga nikuzera. Ishanchawi rekodi bago, ekoi kibago, rekodi kibago kila wakati haikuliwa. Na huyu mzee mwingine yule kijana yake alibaki ndio nekeloki mzata walisha hakupewa. Sasa zile ng'ombe aliwachwa nazo rikazi ya kumringa sasa, maana amekuwa adu. Usiwefunya sadaka. Bwana asifiwe sana. Kila madhabahu inanena. Na sasa kama hujui itanena vipi, lazima ikutese. Haleluya. Sasa ni juu yako wewe ujue kwetu madhabahu gani inanena, ndio unaweza ukatoboa katika hii huduma. Naita baba ni baba chila malaka madhabahu, lakini hawajui madhabahu ni nini. Madhabahu ni miungu iliyokuwa inaombwa na babu zetu, lakini walikuwa wameweka maagano na shetani direct. Hii si majini. Bwana asifiwe sana. Na ndipo unakuta boma zote zililetwa madawa, zililetwa majini, zililetwa sijui mafimbo gani, lakini zile maagano ya babu yako ile iko pale. Wale watu ambao hawana nguvu ya Mungu sana, vikachavia vinga majini, ile miungu itabaki pale pale, haiendi. Halo? Ile miungu haitaenda. Maanake ile miungu ilizoea kuchinjiwa, wala haijui mambo ya kusema katika jina la Yesu. Inasema hata kama mnatufukuza mko na deni. Wakuma kwa vinga majini. Na ile majini itaenda. Lakini ile miungu, ile madhabahu ya miungu itafanya nini? Tabaki pale pale. Na kwa kuona abantu bengi bashabilombela bikalombela bikalombela bikatadala mikutano kulombela kulombela wadabu ya machizi. Mpaka sasa wahubiri wanasema vya manareni. Ama Mungu anajua. Lakini ukienda ukipiga story ukiuliza vile mtu kwa kucheka huu. Hai, mtu nechokosa saputu. Ikakabaka. Hai, hata ni mkiro.
Sasa nkichembonyo. Hai? Mtu odere majini lakini gache kafunyo. Nagenda funyo haikakorelo putu. Ngero visa kamu. Hakuficha. Alibaki na yale maagano ya babu ya ndio inanena. Na yatakuwa yakinena kwamba wewe ni wetu. Sasa mpaka watu wafundishwe neno la Mungu wajue Biblia inazungumza vizuri. Ndani ya Israeli hakuna tasa. Uko mlango hapo. Ndani ya Israeli hakuna kutoka mimba. Ndani ya Israeli hakuna vifo vya mapema. Ndani ya Israeli kila kitu kimepangwa na kimekamilika. Lakini kwa nini hii inatokea? Bwana asifiwe sana. Alafu kuna mambo mengine hapo huwa inakujaga inahubiriwa. Ati wewe ude mkundege sana. Na kwa kufanya wasilamu kana kifu. Mwasikilo hasara de mkundege sana lakini Mulungu mkunde. Tati unajua wewe ni kijana wangu. Iseke kubaliana na kwa malombi. Bwana asifiwe sana. Sisi tudai haki yetu, haki ya maisha yetu. Sisi si watu wa kupelekwa miaka 40, miaka 38 na tumemwamini Mungu. Alafu geko mahubiri kichage vandu ishomela cho cha Ayubu. Wike ni miaka mrongo mfunga. Sena ikae ni abasi. Koka Ayubu. Kwa hata hakuna hata kuku zili kokona ngukira nininga. Biblia inasema kwamba alikuwa na farasi. Wafanyakazi wote wakakufa kabaki mo. Alikuwa na ng'ombe sijui elfu ngapi zimekufa, amebakia mchungaji mo. Wewe uko na hizo. Umefanyika hivi. Bwana asifiwe sana. Ni wewe udai maisha yako. Halo? Alafu mambo haya ya madhabahu, wapendwa, nataka uelewe, huwezi kutoka na mtu diseke kaliana. Halo? Mpaka wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Utoke mwenyewe. Na kabona kwa fuma yale madhabahu za kwenu wanakwasa. Yale madhabahu ya kwenu ya kujue kwamba umetoka mpaka kimanye. Haleluya. Yale madhabahu ya nini? Ya kwenu mpaka kimanye. Bwana asifiwe sana. Mpaka yajue pote madhabahu iko, lazima ipige nduru. Mahali popote watu waliojishikanisha na madhabahu, wakati umeingia kwa Mungu lazima yale madhabahu yapige kelele. Sasa kama kiseka ba kelele manya bado hata bado, yani bado yale madhabahu bado gabe kukulia kama kusema huko mzee. Ukishawaka moto kabisa watakuachilia. Haleluya. Na hii itafuatana na nini? Uelewe neno la Mungu, usimame na msimamo, na usimame na ukweli, na usimame na neno la Mungu kulingana na vile Mungu anavyotufundisha hapa. Bwana asifiwe sana. Hii madhabahu imetesa watu. Ukisikia mimi nafundisha mambo ya madhabahu yametesa watu. Wacha vile watu wanasema ati yani nimeokoka, gesi ya msalaba. Vile kama kisiria msalaba, hii chizi mbili kwa nyumba ni ya nini? Na wewe uko kwa madhabahu juu. Kweli hata unanena na lugha haina shida hiyo. Kweli unafunuliwa mambo ya Mungu haina shida. Kweli unaombea watu wanapona haina shida. Lakini kwa nini hizi chizi haziponi? Unaona? Mpaka ukubali neno la Mungu. Biblia inasema hivi. Kina Simon Petro walifundishwa na Yesu mwenyewe kwamba nikienda nitatuma msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Ucha mungira ande nyaloli yose. Halo? Na atawafunulia kweli yote, loli yose, na atawakumbusha. Bwana asifiwe sana. Sasa kama uko na roho wa Mungu, kwa nini huyu roho hakukumbushi kwamba kuna mambo yalizungumzwa ya laana katika Biblia? Kuna madhabahu ambayo yalijengwa na babu zetu ambayo walikuwa wanaomba huyo Mungu wao na okwa tekagilega kukabwada Yesu, lakini bado hujajitoa. Unafikiri watakuacha? Bwana asifiwe sana. Watakuacha? Hawawezi. Nilikuwa nafundisha watu hapa, kaambia wale watu si rahisi, wanaua ng'ombe na wanataja majina ya ile ukoo yote, na watagawanya zile nyama zote, kila boma na nyama zake, na kabona tadiku sendi wataenda pengine kwa kana homa ama banabe kana homa, wataenda kwa niaba yako venje nyama hodi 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 na oke dacha kunifuyo kugoma dakuredia sadaka ola fulani wakamkongo na bana oho baba fulani lekera mwana na bana bake na nyama oku kwanyu menye kwa begora bwana kaso bwana kaso kwa sikira hii yongwati ikabona yongombe sentesi ya nasinde huku nasikira na lekera watakuja jioni vile bwana kwa sikira bado udakulombia sana hai kabona wanlombia hai huku nasikira nafuu kama ulikuwa utoke kwa kitanda hai huku hii tembenga bwana nechi malombe gasikiro maana wamepeana nyama na sena pana bidiko kwa lombelwa kwa Yesu kwa lombelwa kwa baba yao wa imbiri. Hey. Kila ni mwanga aloke bwana mwanga lekere bwana hata mwana ukamkongo na bana wake nifuye kugoma dakuredea kafande kujia nyama rabudulwa kafande kunywa chofi mwasina kwa dugwa okana bagenya mkwanye mana vongo vepango ambangenyi cha mwana cha mwana cha venu mwana cheka na yovu okiata mafumba agoda kusigia yeo mbiuyaga kwa bona bandu beka sawa. Bwana siwe sana. Na wewe sasa kwa sababu hujaingia kwa Yesu kabisa, wewe ndio unazidi kuteseka. Maana yale madhabahu wakiomba, wanaomba huyu yeyote atakayekuwa kinyume cha haya madhabahu ukele noko. Bwana siwe sana. Yeyote atakayekuwa kinyume cha haya madhabahu ulagalonchia. Bwana siwe sana. Ulagaloni chia. Bwana siwe sana. Unajua hii madhabahu wapendwa, tusipofundishwa polepole hatuwezi kuelewa. Madhabahu inaenda na inazungumziwa wote hata usevone vai, usevone hata waka, wode wona hombe. Unasikia mtu mwenye akili, mtu amesoma mpaka university, amerepu mwanamume. Wanafikiri ni mambo rahisi hivi. Na watu wanacheza na madhabahu. Madhabahu inanyorosha watu. Tena inanyorosha wale watu wanasema tu wanajua Yesu. Maana hawajui kujitoa pale. Bwana sio sana. Wanasema wanajitoa, lakini hawajaelewa wanatoa nini, wanatoka vipi. Maana kwa jifunya Disemba ikwaini lumilo kindo locha masunyolo madage ocha masunyagio ta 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 ta. Ha, sawa. Nafurahi. Na rachome kasaraba Masai. Yakusha kwa guda kwa ki nini, lakini utajuta. Bwana sio sana. Hizi vitu si kitu rahisi. Nataka uelewe madhabahu inanena. Twende katika Ufunuo. Ufunuo Mlango wa 16. Wacha tuanze hapo mstari wa 3. Biblia inasema hivi: na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Na huyo wa tatu akamimina kitasa chake juu ya mito, na chemchemi za maji zikawa damu. Nami nikasikia malaika wa maji akisema, wewe mwenye haki ulioko na uliokuwako, mtakatifu, kwa kuwa umeihukumu hivi, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili. Nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako. Bwana asifiwe sana. Sasa kila madhabahu huwa inanena.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sasa madhabahu za kwenu zinanena nini? Haleluya. Madhabahu za kwenu zinanena nini? Lazima uelewe zinanena nini. Na kama zinanena shida, lazima ukubaliane na Mungu, ushikanishe madhabahu yako wewe mwenyewe binafsi na madhabahu ya Mungu aliye hai. Halo?
Halo.
Andiko madhabahu liko ishara zikine, ikifika mwezi fulani lazima inene. Kabona ni ng'ombe rekundikiege, lazima pale kutakufa ng'ombe. Kote kuikwa ya huduka tu. Tasema wo oko mkawidiegia oko mgosi kona mesoga nyekundu no mono aidana manya no mono aizigana hakuna. Pale kuna nena nini? Bwana asifiwe sana. Na wewe mwenyewe binafsi madhabahu ya maisha yako inanena nini? Mpaka inene mambo ya Mungu. Na kama itanena mambo ya Mungu, ukubali kujishikanisha na madhabahu ya Mungu na uweke maagano na Mungu. Ndio unaona kanisa saa hii liko na shida, kwa sababu hivi saa hii kuna revival ambayo inaendelea, tayari imeanza, lakini watu wamechanganyikiwa, hawajui wafanye nini. Maana ni mundu wa musirwa diloni kwa timie kuhusira mwana uko walala kumbusire mita wakawa eh? Eh? Mara wakusuva, mara wasama, mara walila, mara wakunda kwenda sehiwanda gochoa ndo manya maana unaona tati wewe utaona mambo bado mambo yale ambayo inayekuja, na utaona watu wakihubiri injili paka mtashindwa, hii mwanguvu ilikuwa wapi?
Mara walila.
Maana itakuja zaidi ya mwanguvu, zaidi ya mwanguvu. Na ambapo sasa watu hawajafundishwa kwamba kuna kitu kinachokuja ambacho kiko very powerful, mwanguvu mpaka chirikabo, si ndio? Walikuwa wamezoeshwa kupigisha makofi ra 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 ra, niko ta mapepo kwa ikeme pale sasa.
Ya amen. Amen.
Lakini sasa injili ambayo sasa iko ni neno la Mungu, na unasikia mapepo inapiga kelele.
Kelele.
Madhabahu ya shetani lazima ipige kelele mahali ambapo kuna shida. Hiyo ndio sasa revival ambayo sasa inaendelea.
Naendelea.
Wacha sasa watu wakose kufundishwa, maana watu watachanganyikiwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vandu changanyikilwa. Bebe hii ni yao. Maana utauliza hii ni gani? Unaona wakati ule ilikuwa imeanza kidogo. Najua watu wengi, hata watu wengi walichanganyikiwa. Na hata wambe kimbia. Yeye wengine walikimbia. Haleluya.
Amen.
Maana niliwaambia mimi nimepewa neema. Sasa mko na television hii, huyu mtumishi mko naye hapa ni zaidi ya wale mnawaona huko. Maana wanaiona kula. Siku moja tulikuwa tunafanya deliverance hapa. Mpaka wengine wakasema naiona television, hivi naiona live. Na walipoiona live hawakufuatia, niko kuhama. Bwana asifiwe sana. Ndio kuhama. Kama mtu anakenda hapa anasema pale ndakafungwa niki hamjui ni speaker.
Ati.
Ile ifunika second ni vumbi. Lakini wako ni usira pale niki hebu kirai kile kona kata sipo kankinga.
Hai.
Gereta sipo sisi. Ndio saa yote mimi wanawaeleza. Wao waendie mpaka Tanzania, unde duluwa. Nenda harusi. Sende. Ndio kwenda machaka chaka. Ambako achenda kachupa kangi.
Engera kwa dodo lungi na kamfinikiraja.
Eh?
Kwa dodoli kamfinikiraja.
Mimi hata huwa nashindwa na watu.
Maskini.
Wewe unajua watu hawajajua nguvu ya Mungu. Veza yerisha vandu webonyo didi didi didi.
Hai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Juzi niliingia kwa, nilikuwa napita hivi nikapita kwa mtandao.
Kwa mtandao.
Hey! Ati mtaona mengi. Yaani jamaa wanaamini ile ni kutesa watu. Mkaketishwa vi woka na kindo na kifukiba. Wabadlo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wabada paka fumo mwan maruhudia. Okia kifunja chipunguo.
Hata.
Hata. Haya. Sheko shimwiheche. Mugo mchini ndudi mavaji ando madhabahuni. Wabadia mgongo kwa mtu.
Ah.
Vandu wapangwa nembe.
Abwa.
He.
Na videva dilwa.
Sasa pako wakenda kuwadia kando.
Ah.
Unashikanishwa na mtu. Vandu vadungwa laini wadishirohu. Sasa vandu tembe gyai kumikono mko. Mko pako kukonya kazi. Sasa watu watamtaona mengi. Wacha nirudie hapo. Na kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na damu ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waliua watu wa Mungu hata na manabii, wakapinga mambo ya Mungu, sasa hivi wanateseka.
Anateseka.
Na sasa haya madhabahu lazima izungumze. Na kabona chokuchuku cha mze ncherekole na malago genda bantu kinyume kukaka kusejifunyire, hiyo damu itakuwa ikilia kwako. Unajua hiyo ndio kitu watu hawajajua. Na ndipo unakuta watu wengine saa hii wanateseka. Bado vejishi wadaisha na bantu bakichuku. Kazi yanu kung'ang'ana haidishi dekuda duwarane diwonye mchango derede mndu wa Mulungu ushabonya halo. Mimi kuna kitu moja nataka watu waelewe. Huyu mtu madhabahu yake anakichinjira na anayaheshimu. Mwezi wa 4 anagonga ng'ombe chini. Januari, Februari, March, April, May mpaka Disemba ni mbuzi. Mwezi wa 8 wanaweka ng'ombe chini. Na ng'ombe rose mfugo rose ranyoshwa bwangu. Halo?
Halo.
Kumanya nyo bado ndio mchema ya madhabahu ni cha sawa sawa. Ng'ombe rose na bonya mfugo rose. Hata gera nguku, hata gera nkoshi, hata liki. Yote imewekwa da.
Dawa.
Alafu wote ukiingie kwa hiyo boma kishaki. Kwa dima kuvingwa nguku mpaka kushangaa.
Bwana asifiwe sana. Wacha wakungia kwa hiyo kwa makisha. Hata mnavyonaga zile rishangu kuruluma abantu. Ile ni madhabahu. Hayu mwana mkono wake gozama. Kuna madhabahu ambayo inanena katika ile ukoo. Hata ufungie kukuna na ye kabona kukuseko na kuna shida yoyose. Kama una shida hakuna nini inaweza ikakutatiza ile kuku. Lakini ukiingia na kama uko na mambo yako, lazima yeye kuikira na itakufuata. Itakuja kukuuma. Kwani hamjaona hiyo kitu?
Sawa.
Sasa ni yale ni madhabahu na kwa ni madhabahu kama Davida. Na si madhabahu ya Mtaita peke yake, hata kwa mzungu, hata kwa Mhindi, hata kwa Mwarabu, hata kwa nani, madhabahu ni ile ile. Lakini majina yako tofauti.
Tofauti.
Kama unanielewa? Maana kama kwa ngana kwa mtu achoko utakuta dede kumkua. Alitoka wapi? Ni kwa sababu kuna madhabahu
Inazungumza.
inazungumza. Kukaenda kwa mzungu pia, kwa mtu achoko kukua kwa madhabahu, lakini kwa sababu wanaelewa kikwao. Tusiende mbali. Kwa bwana hii kindo shamba mzee ya makoto. Ushamene joche mbili. Ochakagora aha imbu bandidi maibonyo kazi isitengenezero. Nakakotia muda wao ubirie kabisa. Hai noko chambololo. Kanjo na igaremba kambololo. Kada kabo isirwa putu na kabeka kotia ni bada. Nechi mpaka kube kuchehe. Kacha kazunguke jambu hayo. Yos. Ashada kudima kuiba. Hata kindo sai. Beko ayu. Wezi. Tukushumuve kwa vitu hivyo chevu. Bantu bede kwa mshahara nao kachelewa. Na pesa kala la vikacha vikari bara vikaiva. Hakuna mahali alienda. Venda kabisa kumuna ngashatasha. Vedukie mkate yao, vikafunya mkate vikadeka chechao na vikanwa soda rawo na dilozi. Maskari kanuga mpaka saa. Hai hawa jamaa tatubonya bada. Hale kablale. Walilala mpaka saa 4 mchana. Wale kabali ruba lakini vimanya. Niko mchewe. Hebu kaa am ni bada bekia boma malale mani. Haraka. Msitu jamani. Ni bada. Pesa ya hai. Heru ni ah, shokinga riduwi. Nanpata. Sasa mwaelango sio tupike ndivichi mama jaga jaga. Vaichi. Nango kuona vandu vengi vavisechi mala kama madhabahu. Ukabona na mwelango na velango basha baisha chia kama wale watu velango basha velisha veka na madhabahu saba Davida. Bwana asifiwe sana. Veka na madhabahu saba na gefanana.
Saba
Sio kama unanielewa? Oko umosi oko kubonya kazi dadi. Okonya kazi. Unajua mimi nilipohubiri vile akaniambia walikuwa wananiitaka Mwamburi Mwokovu. Lakini Mwamburi Mwokovu wewe hata kama unahubiri Injili. Hii Injili yako ni nzuri sana. Lakini si mnasema mwacha mila ni mtumwa yeye. Na kwa ni mzungu. Akanionyesha maduma. Ndio fanana na gana. Lakini ni maduma ya kikwao. Kabona kwa dabonya kazi aja. Akasha maduma kukadekelwa. Basi.
Nikutia mshahara.
Eh?
Nikutia mshahara.
Wakulipa wakati kwa wakunda.
Nikasikia.
Eh? Bwana asifiwe sana. Kukasikira wambe vikilila mshahara, bekunda kuchurila mshahara. Hata mndu kwasikira wambe bachurila mandu adadu. O bado koka ndo shimwe. Na kakunda kuwekera wacho kuchurira ndo shimwe. Asha baenda mando ana.
Na kwa jia maduma kwa vandu ama kujia kwa maduma.
Eh? Sasa kwa dawa nande kuna wanianyao alafu kwa duma kubonya kazi merira ndadu selepi lo mshahara ishe tukuvitambikia isha milungu vichinjaga kubonya vada so tatengeneza pombe ya mratina, mtakunywa kunywa kidogo na nyama raocho ocho kidogo, message sitaingie. Mzee mzee, hai ni baada bwana, unajua hamko peke yako. Hai ni baada bwana, hai lakini kwa mimi kazi ya kuwa, lakini huko achelipo oh nini lipilo oh he. Sasa ewa chambwambo watu bona hai jamaa vaseka na redio mwagwilo, kila mtu redio yake mwavika station imweri. Sasa na mzee na yeye atakuja na yake. Hai mwavika boruo maana ni KBC. Basi kisha keti mbele yao ya murwa takwada mdumbuya sitajiri bwana. Hai hayo hayasiko kidogo. Hai ni baada lakini umwa bela labia.
Ai.
Na unajua umefanya kazi miezi 6. Yeah. Namanya ngiranugo nugu moyo. Na mone kwa igana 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 igana. Ubon basi. Sasa unajua mbeleni huwezi kupewa pesa. Watu walikuwa wanapenda sana kupewa ng'ombe kifu. Kakalisha. Haya, si utaona hii tangu mabella vigane gane. O bwana ndechi ng'ombe yako yafai. Hey. Nao hai ndivela viana. Siku hiyo hiyo mmekunywa hapo mmekunywa hizo mratina, mmekula nyama, mmepewa hizo mia mia, mgosola la danya na kilambo chake. Isha ng'ombe ya nyekundu ihu ya mataranga bachilo. Naofuria kilambo chake. Ishamburia mwana ihu ya nyekundu nyekundu na mshalia kwa mgongo kwa chilo. Sasa asubuhi kwatala kwatala ng'ombe kwa bado wana mputu dada kamrongo daru. Lakini yako hiyo weza kote vile bwana kuangiria ng'ombe rose haidi zingine rose bwana iya haida ta motalie ng'ombe ncha he mgosi no mono nyaru he vile hapo motalie bana maana amanya putu yo kitu imefi tanyole shenyi yashamanya go malagol malakini na Maria eni molishire iguo pengine moisiga. Basi e mchalo wake ni ng'ombe roseta bali kama kindo hakuna chayo woni. Basi wiki moja mwezi mzima hai ng'ombe akwela ka horungena mbada bwana yakwe hata kwela ka bwana ngata umugosi ndio nao ndio dibesikira na mko wewe miaka inaenda du. Bwana asifiwe sana. Sasa madhabahu inayenena katika maisha yako ni madhabahu aina gani? Twende katika Matendo ya Mitume, sikie madhabahu gani inanena mpaka kufume kwa madhabahu kwelelo nikiko vyabonya 19 19, wacha tuanze hapo 11. Biblia inasema hivi: Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletwa, leso na nguo zikatoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu Yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwapo wana saba ya mtu mmoja, Skeva Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni kina nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Haleluya!
Amen.
Sasa nataka uelewe. Watajiinua, ndio nilikuwa nawaambia mambo ya revival hii sasa. Kuna watu watajiinua ambao watataka hata kuhubiri vile apostolo anahubiri, watataka kuhubiri vile apostolo anafundisha, watataka kuhubiri vile apostolo anatabiri, lakini hao watu watakuwa na hatari, manake hao watu hawajaokoka, hao watu hawana nguvu ya Mungu, hao watu hawajapakwa mafuta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa nataka niwaambie kitu. Unaona watu wengi sasa wanateseka. Nataka mchunguze wale watu walikuwa wanaombea hata nyumbani. Kabona beko na maisha. Haleluya. Wako na maisha? Eh? Nataka uelewe. Wakati ndio hata watu wengi waliotoka katika hii huduma sasa hivi wanateseka kwa sababu gani? Walienda kuhubiri, walienda wakajivisha uapostoli. Mimi ni apostoli. Hata wengine walitokaga Matati siku moja. Wamehubiri wanasema mimi ni apostoli wa pale Jose. Eh? Walikuja hapa. Tena ni mapolisi. Walikuja hapa. Wamedanganywa huko. Kapewa namba. Mimi niko mahali fulani, tuko mahali fulani. Kiingia tutakuta. Hai. Watu walikuja, hata walikuwa wameketi pale. Wakanikuta hapa kwa madhabahu. Wakinikuta hapa nikahubiri, nikihubiri. Wakaangalia, lakini apostoli yule alipata hata alitupatia namba yuko wapi? Si ndio akasema bwana nataka niulize. Mwambie ulizeni tu, hakuna shida. Hapa hii Baraka Christian Fellowship Ministry. Maana tunaangalia kama imeandikwa. Ndio Baraka Christian Fellowship Ministry ndio hii. Na minister wa Baraka Christian Fellowship Ministry ya Josa ndio huyu unayemwona anahubiri. Kaona koko nilo mambo majambazi noko. Fuata hizo namba. Bwana asifiwe sana. Sasa hao walienda kuhubiri kwa jina la Paulo, kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Biblia inasema wakararuliwa manguo na wakatembea uchi. Na alipokuwa na abantu beteseketa mwao wanaenda kuhubiri na jina la mtumishi wa Mungu wa Josa. Na akasema pepo bali wanajulikana na yale mapepo. Madhabahu hawajatolewa katika madhabahu za kwao. Yule mtu akiwa na madhabahu ya mmanga, nataka uelewe vizuri. Kwenda kuombea mtu wa mmanga. Simetoka hapo unaenda kuombea mtu wa mmanga. Ikusha yale madhabahu ya mmanga itatoka kwake iingie kwako. Ushamundu ufungulwa kabisa 100% na atakusifu kwamba kwa mtumishi wa Mungu, lakini wewe umekuwa mgonjwa.
Asante.
Sio mnanielewa? Umekuwa nini? Na hutatoka. Ndio unaona watu wengi wanajitesa hapa. Hadi hanye kunda upako. Upako haina shida. Upako tu. Upako hauna shida. Na ndipo unakuta kwa mfano unatoka hapa unaenda kuambia mtu, mimi naambia watu, ili mlombee watu sana, lakini hamtatoboa. Na sisi tunawalani kwa sababu hamtaki mafundisho. Madhabahu za kwenu zinanena bado zinanena mmanga. Madhabahu za kwenu bado zinanena watu pengine kunyang'anywa mashamba. Pengine watu bado watu wanajinyo.
Wanajinyonga. Na kwa pata upako kidogo, yani ile neema ambayo Mungu ameshukisha hapa. Kwenda itumie meke kwenda fungua naye bana. Huwezi? Utatoa. Unafikiri huduma imefika hapo? Unafikiri mimi nimelala kwa milima miaka ngapi?
Nyingi tu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Daddy? Wewe si mgeni. Maana wewe ni kijana. Si mgeni. Tumelala pale kwa mapango wakati tumekuja hapa. Mkoso hapa kijana wa watu amenikaribisha. Lakini ile nyumba silikuwa inanyesha. Inanyesha, lakini kwa sababu nimetumwa na Mungu, nililala chini hapa. Hata naambiaga watu mambo ya upako. Nililala chini mpaka hata saa nyingine nikikaa nikipigwa na baridi, nasikiaga bado ile nini haijai.
Haijaisha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili wataita wafanye nini? Wapate ule ukweli wa madhabahu inayowamaliza.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mpozo nakuta mtu hapa kidogo tu. Haina hata sisi kwani apostolo uko rwa mkono una ndeni kagoria mtu mkono katatari hai kahuduka. Haina shida. Bwana asifiwe sana. Unajua mimi nimepewa nene kwa upako kwa moto. Nikifanya hivi tu tayari imefika huko. Imefika. Sasa wewe utaichukua kwa sababu nasomaga hapa hata kanda kagoria mapepo mkono. Kwa sababu uko na imani ile mapepo itatingishi, lakini kamanya putu ni atingishika to, lakini nenda ingia kwa
Itatingishika kwake.
sio kama unanielewa?
Yeah.
Maana hujafundishwa na Mungu kwamba kagorwa mkono ikaya bado. Hujafundishwa na Mungu ikifika mahali fulani utaomba namna gani? Sio kama unanielewa? Sasa madhabahu huwa inanena, na kama inanena, inanena vipi katika maisha yako? Mzee ni madhabahu kideda. Hata kukangia bado akiona oko mzee. Mpaka ya kuwa opposite ya maisha yako. Likeme kwamba wewe si wetu. Oko mtu wa Mungu. Paka sema wewe ni apostle, genda noko. Watakukataa. Haleluya. Hebu twende hapo chini kidogo. Nasema nini? Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi kwa wale walioamini wakaja wakaungama wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Haleluya. Sasa nataka uelewe, kavona kazi ya Mungu yasimama, madhabahu kama yatakuwa yamesimama ya Mungu, hakuna mambo ya kwenda kubembeleza vanhu vikona mmanga kwavo. Halo. Hakuna siku tutaenda kubembeleza watu walio na mbenge zao. Biblia inasema vizuri. Na hakuna siku tutachukua nafasi ya tijenda koria mtu vilambo. Sisi si watumwa. Halo. Biblia inasema vizuri. Venda sikira kwamba kuna madhabahu ya Mungu ambayo inaweza ikabadilisha shida yao. Vera David. Biblia inasemaje hapo? Eh? Mama Mazo, Biblia yako inasemaje hapo?
Naliva miwani ndio kwa sababu ama nimenakili tu chapters naenda kusoma.
Sasa. Wewe uko na miaka ngapi unapoteza macho?
Kasongo na horo.
Bwana asifiwe sana. Siku ya nini ukumbuka tuifanyie kliniki. Hapa kila kitu iko. Sisumbuke na macho. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi, hata kama ni mmanga wa wewe huengera ni milioni ilinga, Paulo alipohubiri injili ya kweli na ikasugusa kila andu, injili ya Mulungu ya loli ikasugusa mimanga, ikasugusa mbenge, ikasugusa figi, ikasugusa seso, kila kilambo abasha bantu bikabora loli. Hiyo ndio kweli ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa kuna ujanja sahihi, watasema hiyo ni kweli, lakini wenda kunda kulomba malombi sishikoni abo bikunde kulomba malombi kaboga isha chini na watakusumbua. Hapa Paulo alisimama vele na vilambo veni. Halo?
Halo.
Ndio mimi huwa naeleza watu, kama ni injili tunahubiri, kabona kwa mmanga kwa kukosha kwa kuredanya, tunachomeka vitu pale. Haleluya.
Amen.
Kama mama mwingine alikuja hapa, mama watu mkubwa, kazungumza naye kauma, Mungu akanipigia tochi, va lele dada ona dadi, kwani hata ukienda kwa hiyo nyumba utafikiri huyo mama ni mbaya. Mama mzuri kabisa. Kwa maana ushamkemea kindo ya mariba kala ideal. Wako ikuya lakini nani ideal? Bwana sasa kwa mariba gesingie sana. Sasa yeye alienda kwa mganga. Wendani cha kushamkebe kaza, sasa mimi nitakutengenezea kitu ambacho takutengeneza kama siku 7. Kakora tena makungu kushina fuma kule. Maana salitoka Taita. Nitakutengenezea kama ni haraka ni haraka. Basi neke nafasi. Simiti kwa kakorogwa. Kumbe jana ndenyasha jeko hivi. Mayai ikawekwa hapa chini. Alafu simiti sasa ikabakizwa kitu kama hichi. Ikabonywa kama kisheveleta. Sasa asubuhi utaweka maji ijae. Kunyosha mdomo wako, kunyosha bana wako. Basi. Alafu asubuhi, maana ukiweka hapo ndini utaulizwa ni ya nini. Sasa yangu iko na simiti, utakuwa ukifunga naye mlango. Yangu mnyango kwa vya huya. Sasa wandu kacha wana mke dada hoi kwenye uponyeze maarifa.
Mama.
Haleluya. Dada uka na maarifa kweli. Hey. Lakini kumbe ni satellite ya wacha. Sasa hii kitu ilimpeleka spidi. Na ilipompeleka spidi ndio akakuja hapa. Sasa nibonya bana mzera mama. Nesi kuandaa safari. Hey, haina andaa tu. Sasa bonya huu. Ile bagi unaendaka nayo safari mrefu. Ni shangu karaboru.
Usikiranje.
Vandu ya wana ita mwame mwana waenda kula. Basi mimi kurwa. Na asubuhi. Kojo kaikarisha asubuhi nyonya mbili. Na kosevelwa. Atakali pishwa pesa rafu ni sawa sawa. Lakini kurejea msiku. Hadi iko shilingi korwa nicha. Hai kwa dada cha. Hadi nimeamka mapema sana. Na manya kunesikira ya ruma. Nyango wavunja gawa sasa. Hai dada karibu. Sasa kazi yako ni kuomba na kutubu. Ndio yele nicha. Vunje vizakazaka. Waduka mafuta keputu. Takwadonyondo hasiwe. Nyondo kwanya. Kamukotea kwa kabau. Kabu.
Wamwana munu kaba.
Sasa kumbe unaona ile mayai iliwekwa chini. Ilimaliza karibu watoto wake ho.
Ah.
Kukaona ni huko huko huponi. Kumbe ile mayai ya kunywaga, kumbe hajulikani madhabahu gani iliwekwa na yule mganga. Nilipeleka bwana, kapeleka msichana.
Oye.
Kapeleka kijana sio ha? Sasa bwana nga na Yesu kusika mkono. Ai, nuo watu na ga hivi yaurie kala na hakuna chochote.
Oh yes.
Nile mayai ilizungumziwa, na kama ile mayai ingetupwa kwa choo kwamba ya katika jina la Yesu nakosha na bungulu,
Mm.
yani wangeisha wote na hakuna mtu angejua ni siri gani ilifanywa na yule mama pamoja na yule mzee. Na nipata sasa. Na madhabahu huwa inanena. Biblia inasema nini? Mambo haya yalipokwisha kumalizika, Paulo akaazimu rohoni mwake akisha kupita katika Makedonia na Akaya aende Yerusalemu, akisema, baada ya kuwako huko yanipasa kuona na Rumi pia. Akatuma watu wawili miongoni mwa wale waliomtumikia kwenda Makedonia, nao ni Timotheo na Erasto. Yeye mwenyewe akakaa katika Asia kitambo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaenda hapo chini, nasema nini? Wakati huo akatukia ghasia si haba katika habari ya njia ile, kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu kutoka katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, katika Asia yote pia Paulo huyo amewashawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo anaifanywa iliyofanywa kwa mikono sio Mungu, sio miungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wapendwa, lazima muelewe, wakati revival inakuja, lazima watu wasimame katika imani. Biblia inasema nini? Paulo anaambiwa kwamba hata Asia, Wayahudi wa Asia wameria kumanya milungu yaweze kusi.
Kusia.
Haleluya.
Amen.
Wataita wameria kumanya milungu yao ya mmanga itaenda kumalizika. Taita ameshachua figirao rameria kubuduka zile walizokuwa wanakula nazo. Sasa shida ni hii, kabona kwa kaifigini kaiya figini na usitambikie, si ati tuchangie. Maana wazee walikuwa hawachangii hizo figi zao. Wadekagera wada figi yake anaendesha peke yake.
Peke yake.
Sasa saa hii mnadanganywa ati oh, malombi kakunde kubonywa liche budua figi, liche budua sijui seso nekuna seso, liche budua sijui manga. Wewe umekubali Yesu, fuata Yesu, watana watu wa watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kabona na kuko kunda kanyasha, ndio mimi wanaambia watu atakuseka sumbuka kucha, maana hutatoboa, watakugeuka na kukaka kuseko na malome kikate, watakunyamazisha ama vikubunje tu zuzuzu, ubaki mtu lakini zuzuzu.
Zuzuzu.
Maana ile manga yao nasema kama kuseti hii sheria redu, basi tutajua vile tutakufanya. Sasa mimi niliendaga mahali tena mmanga ne kwa hata hoa gilo wa gilo nyumba ya maana na uja mwa roda kama Mombasa. Apostole hiyo kumanya aba bantu bwana abeni babe bora bwana ukaso, lakini bado ndio vifiki yani kwa bwana uka inne sikilo fulambo baba na hata siku visako mtumishi wa Mungu bwana feka abo beni mkakubali vikusanyike nende sikilo mbanga kamono washani baba nende nivitasira basi na ichiko ina ichiko mutasi Sasa babele babele tu. Sasa mtu kama utamfanyaje?
Hakuna.
Yaani tuambianege ukweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha niwaambie kitu. Kama kwa mfano wewe jamaa wa mtu ambaye namuelewa vizuri, na mtu anafanya kazi kubwa. Omuno sikula mazakazaka kenu baba.
Mazabaya.
Na wasikula kakichuku. Na alipewa mamlaka, alipewa nini? Vile atajenga. Ukanda kagiagia putu nyumba na kaze gorela putu nyumba isefunye isekena mwengere mwengere.
Wa.
Sasa na iko na huyu ameandika mtu wa kuwakishaga moto pale. Manga usakengilwa nyumba.
Amen.
No. Na ngwakishu? Sasa kama wewe hutakubali wewe kutoka katika ile ukoo, kwenda ng'ang'ana vilambo vyakande nyani veveni vavetesa. Vilambo vyakande nyani veveni vavetesa, vavekutesa watu. Haleluya.
Amen.
Yesu anahubiriwa na Paulo, wale waliokuwa na vitu zao wakakubali wakaleta.
Bakare.
Na wale watu ambao walikubali neno la Mungu wakasema sasa tumeteseka. Na hii habari imefika mpaka Asia, mpaka Makedonia. Na dekoni kipoisa ki nyumba dini dini zengira hiyo Mulungu. Sio kama naelewa? Tulikuwa tunatengeneza manyumba ndogo ndogo za kuingiza hiyo miungu, na sasa milungu ya Maria yaweza kukoro. Tumepata hasara. Hata bantu deviandikiege tumepata hasara.
Hasara.
Hata wale walikuwa wanachunga bila pesa watafunguka akili.
Amen.
Ngoko sasa Paulo sasa huyu mtu anashawishi watu. Maana kama wewe unachunga kwa sababu ya mmanga, kufungua akili ki. Kaza kwa dabo natu. Kesho. Naona na nilionaga mzee mwingine na akijaribu kuja pengine anataka kwenda nyumbani. Wakabwa kindo kivuli cha mesuna ndio uona. Hasi wewe bona kula.
Haya.
Tabu kuvuma mpaka kindo ndiko kwenda na mashika msangachi. Hai sima. Hai kayanya. Nikoko na shidaki. Hai mebe kuna. Ni ogo rabana kwa kunda kufika kwa me mwana. Tukafika mola kanyi me mwana huko anya. Wateja mduru mwake. Okay. Ndio watu wanateseka.
Jamani.
Yes?
Sema ndio kwani mateso ya baba.
Eh?
Hai.
Mateso gani? Okay. Kwenda isha chikongorosi kwenda shokanaki. Kwa sababu sonde kibebona. Na mgosi wende. Dungi. Taku ukumkindo mzata kwa kuona. Ai navyo bona idadu idadu kabona. Basi.
Kulia ma.
Tulie.
Hai.
Mala kinyu kutale ng'ombe. Wane kwesha mashini she vada vada mandere kutala mweri mweri. Kaza kun kuvada 1 2 3. Kukule mwini hayata. Basi. Wone tukusha kuingia hapo. Ofunganyo isha boma. Kama kafunganyo isha mbenge isha kindo. Wendi. Bwana sio sana.
Amen.
Na ndio unaona wale wamama wa zamani waliolewa na mazagazaga. Sasa wakati wendangia ikanisa hivi endaka bachui risha kindo redumbu relungua. Sasa ukabo ruwada kumbuka ye mwana bwana kaso atenga kudakunda mwana vekunda kugala. Ada kukuka. Tagosi ya kwenda hao.
Hai.
Nasi mzenyi bandu wasirie putu.
Hai.
Nasikira huko mavuno. Na kasinzia.
Udafuma.
Hai, kwacha kwa misigo yao ya duko. Wala nakuwa na mme mwana mbaya. Hao wanengeneranya. Na hawaendi na nini? Na barabara, wende na barabara kidogo na wazerwa ni mizimu ngirianya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Oko mndu naba na babusha. Manu mndu na mama. Pande wa mndu na mama. Ofu maboru pap.
Alimaliza sijui ni mwaka mmoja atasimanya matukwali. Ishitukuburie. Kacho usime mwana. Kwani wadada kidabi? Vele me mwana. What are you talking about?
Alright.
Eh? Wenda kabia mzungu na shingi ndo uende school.
Ai.
Nama. Shingi ndo uende school. Wabu ya mzungu. Alikuja akachukuliwa na kakao huko wachafuma wanda tabede manya off. Wachafuma. Chafumiria mbube. Hayo sasa mwana amani mashetani. Wewe kirani kizungu chenu. Odenjo Ulaya. Sasa wacha niwaambie muweze kuelewa hizi madhabahu zinasema nini. Na fungo ni huwezi kujua. Wacha tuende katika, nataka niwazungushe kidogo leo muelewe Biblia. Ufunuo wa Yohana, rudi tu hapo nyuma kidogo. Ufunuo wa Yohana Ufunuo wa Yohana 9. Wacha tuanze hapo mstari wa 12. Nasema hivi: ole wa kwanza imekwisha kupita. Tazama, bado siku ziko ole mbili zinazokuja baadaye. Malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya madhabahu iliyo mbele za Mungu, ikamwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, mfungue wafungue. Nao malaika wanne waliofungwa mwenye mto mkubwa Farati, wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku ya mwezi wa mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama mnanipata hapo sasa. Malaika mwingine akae, wakaambiwa kwamba kuna ole ngapi?
Amen. Ndiyo.
Mbili. Na sasa nataka mpate ufunuo. Ile ole ilipofika walifungua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Madhabahu, nataka uelewe madhabahu. Madhabahu ya zile roho zilizoasi zikafunguliwa. India ni akafanya. Zamani jina lake lilikuwa linaitwa nini? Oh, ni bantu ba geography. Hebu niwasomee tena. Ole wa kwanza umekwisha pita. Tazama bado ziko ole mbili zinakuja baadaye. Malaika wa sita akapiga baragumu kama tarumbeta. Nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu. Wakati dawa inakuja ndio ile kitu inapiga juu juu. Hawa malaika bado hawajamaliza kazi. Theluthi ambayo sasa inatoa ikimaliza, ikiisha, ikifika tu na watu wakikubali Mungu, basi Mungu akubali maombi yao, watu wakubali kumtafuta Mungu, wakubali kujenga madhabahu yanayonena mema. Haleluya!
Amen.
Madhabahu yanayonena mema, haya madhabahu ndio itasaidia mwanadamu. Haleluya!
Amen.
Hiyo madhabahu ndio itafanya nini? Itasaidia mwanadamu. Wacha wale watu wanaotafuta miungu yao, hata kusekenda kusumbukana nao.
Wataneniwa na Mungu watafuata. Hawa walineniwa na Mungu ndio walisikia sauti ya Paulo kwamba Paulo ananena ukweli kweli.
Kweli.
Siku ile madhabahu ya Mungu atakubali kusimama. Siku ile ukweli wa Mungu atakubali kuzungumza na hao. Vimanya boru huma ngarumo kwa batesi. Na ndiposa unakuta saa hii bandu babegora malaka madhabahu sana, lakini hawataki kutoa vitu. Bekumbe malombi gekaliana. Halo?
Amen.
Na ndiposa unaona wale watu wajanja hawakujaki hapa, maana waichi. Nakuja hapa nakuambia, oni bwana, uni mtu nandewe he sigana na. Chana na huyu mama. Hey, ni mtu na hapa. Huyu ameshajua mambo ya madhabahu na wewe na makendo yao. Hata mtasema tumtakusanya pesa mje mfanyiwe maombi, watafanya maombi kipande ile. Hawatafanya kimungu. Na wewe kwa sababu wewe ni mtu wa Yesu utazidi kuumia. Manake wewe uko peke yako.
Peke yako.
Sasa dawa ni wewe mwenyewe ujitoe. Ukishajitoa basi. Na kama walikuwa wanakusanyika wanakula ng'ombe, ndevyasha ng'ombe sena. Haleluya.
Amen.
Hawatakula ng'ombe tena.
Tena.
Maana ile maagano yao walisema ni ng'ombe 100,000. Na wewe umetoka na watoto wako mkachanga pesa, wakichanga pesa zinafika 70. Haifiki laki. Watakuja kuangalia eme mwana usendaga na ndiye mwana ndiendaga na me mwana inakuja 50. Nani basi na kwa sikira he aba na abantu babenda bikilomba malombe gabo niwe bene babeta sanya. Wachana na hao watu. Wekuba wachana na vinuge mmanga wao. Na kwa sababu hawana kitu ya kutambikia hiyo mmanga, watakuwa hivyo. Hakuna hata siku atakuwa hata na kuku. Hakuna. Hebu sema funya nguku. Kwa kakali ya mmanga huwezi kutoa hata kwa kama marimani kudima kudungia viseseka dia kindo imbengenya hakuna. Kwa kama lingu. Bwana sasa.
Amen.
Mimi nilikuwa naonaga, mimi nimelelewa na ujomba, kwa jomba. Nilikuwa naonaga wanakamua lazima kuone, maana kwa sijui vizuri. Nenda tudunge andu udede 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 basi. Na ukiangalia maziwa hapo utashangaa. Ngia dika samaki. Na mburi ya dika saa. Ni kama nini? Ng'ombe usiulize. No. Na ndipo unaona madhabahu ya Mtaita kukanekwa ng'ombe kukabwaga lazima kuvunje kisho. Hata kama ni mbuzi utarudisha ngozi ya watu. Hebu kaa nacho utadini. Bwana sasa. Ni kwa nyane choko mtu mu. Nefundisha malawa ye kanse watu wakapuza. Mtu akaona kama si nini mjomba bwana nene kitu. Chokonde. Kaona kwa kunda nyama. Chokonde ya mwana mundu. Lakini sasa unajua kwa sababu ameokoka, yeye anaona ni kama anatani. Lakini mwabo kumanya atangera kwa kirilo hii. Ukanda ukafunya nyama yako kunivunjire mrongo wako. Sasa ya jamaa wanda kuseka lakini te kusena bei. Hayo aikiria bwana nivunjire mrongo wako. Hakujua kama mjomba wake ni bwana Ukaso, lakini anatambikiaga vitu za
Zake.
ha kaka kaka kaka. Mrongo na kwa aiwa ibambi. Maana kwa kushona kwa kumbwa mtu apata nyama yake bwana. Wacha ianze kuoza. Wacha wale watu wakuwe wagonjwa. Hey, kwa vile mwana wa bantu vegera yo kindu kona kivele. Supu bora kila mtu ada wachikachika. Kakaja kakani kogecha vikeo mgosi. Hey. Kwani nanu kwa mgongo? Hey, mwana mwana kunda mbuka bwana. Iye bakelo bakisha bekia na vikabuya bapumbavu. Kene mumzere unre unuvunjire mrongo kwa. Mrongo. Tangara kwa shule nkoshisha uriye. Ndio mrede mrongo. Wewe kuchalo lako kule bambi. Wenda kurola boru. Makupata he. Hi basi bon po hi. Kabona ngogoni.
Wajamaa vongo vevaisha ni kama kwa kabwa na kido na nembe ubutari. Nanipata sasa. Na tunataka nikufundishe kitu hapa kidogo. Unaona hivi vitu za ukoo. Ama kwa mfano hii watu wa kufanya biashara ya bucha. Utaenda ununue ng'ombe ama wacha ng'ombe. Watu wengi wanawekaga ng'ombe, mbuzi na kondoo. Lakini wanachagua umwa kida niyo difunyaga nao zabihu. Nanipata irimburi imbeu ya imburi nechendifunyaga nayo zabihu. Imondi nechendifunya hata kanende kudi makuziro pengine ukaende unengi niko uba bonya watu, lakini hata akikuzia huwezi kufaulu, maana iko na magano yake. Na akikuzia hata ukienda nayo kwake itaenda, ukienda nayo kwako itakufa, maana itafuatwa na ile madhabahu yake. Sio kama unanielewa kwa sasa. Sasa lazima sisi kama ni watu wa Mungu uelewe ni kitu gani unafanya. Lazima okumoni kujimanye. Lazima okumoni kujimanye. Kujisimamie. Sio usimamiwe na watu. Ukisimamiwa na watu utapotea. Tunarudi pale pale tulikuwa juzi. Nenda katika Wafalme wa Kwanza 13. Nataka turudi pale pale. Tunafikiri ndio tumalizie pale. Uelewe madhabahu. Madhabahu ikinena utafanya nini? Biblia inasema hivi. Wafalme wa Kwanza 13. Naanza hapo moja. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Juda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka uelewe kila madhabahu inafanya nini? Inanena. Hapa mtu wa Mungu ametoka Juda, amefika mji wa Betheli, na Betheli kuna madhabahu, na hii madhabahu si madhabahu ya Mungu. Haleluya!
Amen.
Ni madhabahu ya pande ile, na wamekuta ni kama kuhani alikuwa juu ya hayo madhabahu, anatoa dhabihu, anatolea mfalme, atolee ufalme ule, atolee watoto ya mfalme, atolee wafanyakazi, atolee ile nchi yake dhabihu. Halo. Na kwa sababu yale madhabahu ni ya pande ile, mtu wa Mungu alipofika pale, yale madhabahu yalinena. Haleluya.
Amen.
Wakati utakuwa katika ukweli wa Mungu, hakuna madhabahu ambayo itakuwa ndani yako isiyo ya Mungu itakayekosa kunena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndipo unakuta wakati deliverance hii inashuka na revival hii ambayo itaendelea, lazima utasikia watu Ambao ni watu walikuwa ni watu wakubwa tu, hata ni watu wa kuheshimiwa, lakini utasikia vile yale maneno atakayonena ndani ya maisha yake, kwa sababu yale madhabahu yaliyo ndani ya maisha yake si madhabahu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio huyu mtu wa Mungu akapenti yale madhabahu. E madhabahu, e madhabahu, kutatokea mtu atakayechoma makuhani wanaotoa dhabihu, ama madhabahu, wale makuhani wa manga waliofunga akili za watu, wale makuhani wa mbenge waliofunga akili za watu, wale makuhani wa seso waliofunga watu wa Mungu. Biblia inasema kwamba moto ukashuka, yale madhabahu ikafanya nini? Kachomeka na ikafunya mahindi, ilitoa biashara zilizokuwa mifupa, ikatoa ndoa zilizokuwa mifupa, ikatoa watu waliokuwa mifupa, akili za watu, watu waliosoma wakawa kama mifupa, hawaoni mbali. Lakini kwa sababu kuna mtu wa Mungu aliyepatikana wa kunena juu ya madhabahu yaliyo kinyume cha watu wa Mungu, yale madhabahu Mungu akakubali ikapasuka.
Amen.
Haleluya! Na hii ndiyo kazi inaenda kufanyika. Madhabahu yaliyojengwa na mababu zetu mpaka yakubali kutapika.
Amen.
Haleluya! Puriventa laintai kenlaya purivasendara sekontapini. Hata kama baraka zako zilizikwa wapi, lazima zitatoka. Ndio mimi nataka niwaambie, injili hii ambayo Bwana amewachilia, moto ambao Mungu amewachilia, hakuna madhabahu iliyojengwa kwenu kinyume cha elimu ya Mungu itakayovumilia mpaka yawachilie. Wapendwa, nilisema madhabahu lazima itanena mahali popote,
Amen.
hata ngera ni muka umiliirizi lazima atatapika, ile area ifunguliwe. Niliendaga mahali hata sitaki niwaambie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lena nikahubiri, mama mwingine akakuja akazungu hata kwa miguu, hata kwa wapi, hata nguo. Biblia inasema kwamba hata nguo za mtumishi zinafanya kazi. Unanipata sana? Sasa madhabahu lazima kwelelo kabona kwa kande ni kwaro, lazima utakuwa ukiteseka. Maana wale watu wanapokula chakula wanakula na jina lako. Vikakanda lomba. Najua hao watu ndio wananipatiaga mastori. Kumani manga bwana. Kabona da kusua. So naomba na kupaka mafuta. Ikafika kwa kwenda kushingwa mafuta. Shisha kengele cha sikwa muru. Kwa dao manga hata kudo kushinga mafuta ka raise hata kushinge ki kwa kufusiki. Eh? Yeko nema tamomo konagyo.
Mhm. Basi.
Maivas. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mpaka wao wenyewe watakuwa watakuenjoy. Dada, kila kwalega malago gabagosi. Maana wanajua na pina munusha wabecha kugoria huo. Ukakalomba kavikangera kwa fulani.
Hapana.
Ndio shinga wanyama kima, waida kwa mwana. Na kwa wana kwa sababu wanatoa sadaka zao, ngera ni ng'ombe rabora bonyo. Ngera ni mburi rabora bonyo. Ngera ni kuku rabora bonyo. Ngera ni wana babo skulu weka.
Mbele mbele.
Spidi. Maana wanaamini yule Mungu wao. Sasa kama unamwamini huyu Mungu wa hapa, hebu ingiana na huyo Mungu sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana ni Mungu wa baraka. Niseke taja baraka nisemeni bona. Ndio mimi wanaambia watu. Kama na bantu beka kumula wanataja mambo ya baraka ya hapa. Hata bamundi sebichi. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa naambiwa na kijana Unajua saa hii tuko na views sijui ngapi? Wamefika ngapi?
3,000.
3,000. Na ni mkutano ngapi?
2.
2. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hivi saa hii mtakuwa mkiona watu hapa ambao hamuwajui.
Hatuwajui.
Manake huda bechi la huu yameboneka mpaka hao.
Shashirani.
Chashikadini. Sasa ngosi ndio kuzera kusekeza na viti. Bwana asifiwe sana. Usiangalie viti hapa. Kiangalia vitu utakufa moyo. Wacha siku ile tutapata skrini kubwa. Ndio uone mkutano ile ambayo nimefanya nje na hii tunafanyaga hapa. Uione hapa vile watu wanakombolewa nje.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa abatabi mzera malaho gebuya na nyuma. Sigane na abo bandu. Mwende mbili. Maana wao watauwafisha moyo. Watawaweka chumvi. Maana wao tayari wamekataa kutoka kwa mmanga yao. Mndoko tayari unyegeni, ugochwegeni, uvadoge mavi mpaka lumka mwana wake, lakini usesige mmanga. Sasa
Wote.
Unasemaje mama nani? Ngumu ki. Mimi nawafundisha mambo. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine onekanya area. Mimi unajua nimekaa hapa huyu mwaka 12. Bantu bakewe sia putu. Ukasikwa na mgoso. Mgoso wake uzo mnekie moyo. Maana moyo wako aindie, bana baindie, osiko umoni na mgoso wake. Ukunekie moyo. Bwana asifiwe sana. Yeye atakufunga pampers. Hani inafanyika. Tangirodeka daktari ndio kutesia. Jamani, tusemaga mambo ya ukweli. Kama daktari tata ndio yani anaona ile huruma ili kumsige mara simu. Ta akufunge pampers ili mwachie mama simu. Taba ndo mse nyugo seba bakutoroka utafanyaje? Na mgo sako no mono ngilo ndroho ukutesi. Kufunye ucho kufunye ufunyire ruba. Wende wada haya. Bwana asifiwe sana. Na ni kitu kidogo ambacho Mungu anasema kama madhabahu ya zamani. Na kuna madhabahu ya Mungu mpya ambayo ya kukomboa. Si ufuate hiyo. Haleluya. Fuata hiyo upate kupona. Bila acha tuendelee hapo chini alafu tumalize. Basi mtu huyu akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, e madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukizia uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake itamwagika. Sasa mkubali madhabahu ile ya zamani fanye nini? Vunjike. Kuna madhabahu ya babu zetu, fika Disemba ng'ombe cheni mbaa chini. Kuna madhabahu ya babu zetu, ikifika mwezi wa 8 ng'ombe kubwa chini. Kuna madhabahu ya babu zetu, ikifika Disemba ng'ombe chini. Kuna madhabahu ya babu zetu, kila mwezi Januari, Februari, Machi, mbuzi tu. Lazima ziangaliwe mambo, lazima ziangaliwe mambo. Na sasa hiyo mambo, hiyo madhabahu ndio inatesa watu. Twende katika Yeremia ndio tumalize. Yeremia 22. Tumalizie hapo. Yeremia 22. 22. Wacha tu nianze hapo 24. Ndio.
Tuweze kupata ufunuo kamili. Bwana aishivyo mimi, asema Bwana, hata Konia mwana wa Jehoyakimu mfalme wa Yuda angekuwa pete yenye muhuri katika mkono wangu wa kuume, ningekung'oa wewe hapo, nami nitakutia katika mkono ya watu wale wanaokutafuta roho yako, na katika mikono yao unaowaogopa, naam, katika mikono ya Nebukadnezari mfalme wa Babeli, na katika mikono ya Wakalidayo. Nami nitakutupa nje wewe na mama yako aliyekuzaa, mwende nchi nyingine ambayo hamkuzaliwa huko, nanyi mtakufa huko. Lakini nchi ile ambayo mnayotamani kuirudia hamtairudia kamwe. Je, mtu huyo Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika? Ni chombo kisichopendeza? Mbona wametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasioijua? Kuna madhabahu ambayo inanena chini ya mchanga katika mashamba zetu. Watu walikuja wakafanya vituko, wakafunga mashamba wasirogwe, wakafunga mashamba mtu yeyote, hata kama ni shamba hiyo ikiuzwa, yule mtu atakayeuziwa asifanikiwe. Madhabahu yaliyowekwa katika mashamba, madhabahu yaliyowekwa katika mchanga, wanapofanya madhabahu yao, wanapofanya matambiko katika mchanga, utafuga kama ni mbuzi zitakula nyasi ambayo inayotoka katika ile shamba, bado yale madhabahu inalia. Biblia inasema andika e nchi, sikie, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andika habari ya mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Bwana asifiwe sana. Sasa dekudadimanye madhabahu ambayo yaliyojengwa katika madhabahu za kwenu, utaona kama babu yako hakufanikiwa ama alifanikiwa, alafu babu ya pili alifanikiwa, alafu babu wa tatu shida ni kuizo ya asha. Haleluya! Shida ilianza hapo kwa babu watatu. Sasa kama shida ilianza kwa babu ya tatu, ikiingia babu yule aliyezaa baba yako, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hukumanye ikiingia sasa kwa baba yako, lazima yale madhabahu imeshakuwa na nguvu. Sasa hiyo ndio itakayokuwa ikinena hata katika maisha yako. Sasa ukiokoka lazima ukubali ujidisconnect na madhabahu ya baba yako. Kumbe madhabahu kako kumwe. Haleluya.
Amen.
Maana Biblia inasema nini? Pamoja na uzao wake. Ndio bwana. Hawatafanikiwa. Ako ni madhabahu gabededa kwa mashamba, kwa manyumba. Watu wengine waliwachiwa magari, watu wengine waliwachiwa mabasi, wengine nilienda mahali pengine watu wamewachiwa magari mengi, lakini ikasha magari teki bonya kazi. Waliwachiwa mpaka na maofisi, lakini zile ofisi haziwezi kufanya kazi kwa sababu yale madhabahu yaliyokuwa yanatumika katika wakati ule, madhabahu ya baba yake alikuwa na mambo yake. Ilikuwa ikifika siku fulani kabona ni pesa bandu benda anekwa mpaka marisho kwa mizimu kwanza na mpaka mizimu idede ikakaisededie bande mlipo mshahara mwalimu kumedata merina msenekelo mshahara mpaka zile mizimu ziseme lekera mshahara neka bandu mshahara. Na kabla hajatoa ile mshahara, kabona ni duka huko nazo anatoa robo kilo ya bizi, robo kilo ya sukari, robo kilo sijui nini, mpaka pick up ijaingi aende mpaka baharini, uende ukumbe hiyo pick up yose baharini, nimetauche funya pesa nini. Bwana sasa. Sasa kama wewe umepewa pesa za upande ule, na wewe hapa huyu Mungu unayemwabudu hujamuelewa, Haleluya. Na ndipo unakuta sasa watu wanateseka. Biblia inasema kwamba na uzao wako lazima kusigana na luhu. Ashababa yufumie, ashababa yomba ufumie. Kulikuwa nini? Na usiende kuuliza. Maana kaenda kotia kwa ya mjinga. Watajua huyu mtu ameshafanya nini? Ameshajua. Sasa wanaanza kufukuzana. Na wewe wakati pengine kwa kanisa unachelewa usikiage mafundisho. Wanaenda oni bora tu manya maana suko pamoja na wao. Ndio adabele mwanolala mkongo hai malombi ngege. Hata wao wamezoea kujifundisha. Wamezoea kujifundisha na kujua hata kuomba. Na hata wakati kulomba na ndekadiso na jabwana. Abadiko mlunguni na jakoria. Angu bana beka bose bakongo lekadi wadani mkono. Tena manya. Wewe hujui. Tikilolambisha kwa kabisa. Na bono bu kuona bana bako bahoresha. Bwana siwe sana. Sasa hakuna siku unaweza ukatoka pale. Hakuna siku yale madhabahu zilizo ndani yako, zilizo kinyume chako itapiga kelele. Maana nyamara kwa biasha, miseto ya bantu kwa biasha, mchango kwa biasha kawaida. Kwa hivyo hakuna siku utakuwa kinyume chao. Bwana siwe sana. Mpaka wewe mwenyewe ukubali kujitenga. Yesu akiwa na wanafunzi wake, wakati alipotoka anaenda kuomba huko mlimani, Biblia inazungumza vizuri, akawaacha mahali, yeye akaenda peke yake katika mlima. Yeye akaenda akaomba na akapata ufunuo. Na hapa chini kina Simon Petro wakaanza kuona ufunuo kwamba dabe Bwana Yesu bekanya na Musa, dabe Bwana Yesu bekanya na Elijah, si afadhali tujenge katika mlima huu. Bwana asifiwe sana. Lakini ni wakati walikuwa wamejitenga. Haleluya. Simon Petro na Yohana na Jakobo wamejitenga, wako milimani pamoja na Yesu. Lakini tena Yesu amejitenga na wanafunzi, amekuwa peke yake na anaomba Mungu ili waweze kupata ansa kamili ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Wapendwa, lazima ujitenge. Hata kama uko na watoto, jitenge na watoto. Sikiza Mulungu abeja bada. Na wakati utajitenga ukae pamoja na Bwana, hata wanavyoona walapa na mao. Hata mtu na mao naona. Wewe akawazia kuona mabono. Lakini kabona bado kokanya msetuni. Kwa dawa nyaro abantu bifuye, kwa dawa nyaro wa mikutano ya matanga, kwa dawa nyaro wa mikutano ya harusi, risevika. Haleluya. Wapendwa, tusimame, Bwana aweze kuwabariki. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, ninakuheshimu. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya siku hii. Neno lako Bwana tumelisikia. Bwana Yesu, hata wale wako mbali, wako manyumbani, wale wako katika mahospitalini ukawaponye. Wale wanaolia Bwana ukawapanguse machozi. Wale ambao Bwana wako safarini ukatembee pamoja na wao. Baba, ninakushukuru hata kwa ajili ya area hii. Nakushukuru kwa sababu ya Mtafel Maika. Nakushukuru kwa ajili ya Taita Taveta. Nakushukuru kwa sababu ya kanisa lako. Nakushukuru kwa ajili ya wachungaji. Nakushukuru hata kwa ajili ya washirika. Nakushukuru hata wale ambao wameshindwa wako nyumbani. Bwana Yesu ukawatazame. Bwana Yesu ukasikie kilio chao. Ninakuheshimu Bwana, kila madhabahu inayonena kinyume cha maisha yetu Bwana ikawachilie kila kitu ambacho Bwana kimeshikiliwa. Wacha Bwana Roho wako Mungu akatembee pamoja na watu wako. Ninakuheshimu kwa sababu umesikia. Baba wa mbinguni, tuko na omba kwa ajili ya dhabihu yako, omba kwa ajili ya sadaka yako sasa.